Alala. Mwanamume mgumu mpaka mafuta weka kwenye makwapa. Amezidi bwana, amezidi, umezidi mwanamume.
Mafuta huleta pressure, mafuta huleta ugonjwa wa sukari.
Umezidi. Hebu angalia hii rangi yangu, rangi ya mafuta.
Sawa. Siku mbili. Siku mbili mafuta yamefika hapa.
Raha ya mchuzi ni rigorigo. Wewe kwanza ulivonioa, ulinipata na nawiri.
Hii mafuta wewe wapika nini umesema hapa?
Mambo ya mchemsho mimi sijazoea bwana. Ah, napika wali.
Ah, sikiza.
Mimi chakula changu nikipika mafuta paka yatone. Bwana babake David, babake David yani.
Huo mchele upike na maji. Wajua pale naenda, uje na hizo sufuria mbili. Huko naenda kwa mkutano.
Ah, basi haya mafuta kaya mwaninize huko kibarazani.
Mpanda ngazi ushuka we, walishuka walinena, wahenga walinena hema.
Haya babake David. Ndio naona nkutoka sio?
Ndo kutoka hivyo.
Yaani hakuna mwanamume hata siku moja utakaa na mkeo ufurahie tuonge maneno yetu. We ni vibarazani tu, vibarazani tu, vibarazani.
Tukae na wewe tuonge maneno yetu. Wewe si fujo, wewe wataka tu ndani ya nyumba.
Si fujo.
Yaani kawaida wewe tukae mume wangu.
Ah. Raha ya mume wangu nikae naye tuongee, tufurahie.
Tuongee.
We basi ni vibarazani tu, vibarazani, kuja ni usiku.
Na ngoja nikiamua kukaa, oh sasa ndo za kesi, oh babake. Oh nasikia hivi, oh nasikia vile. Heri nitoke tuonane jioni.
Haya basi yaishe, yaishe kwaliwa nini? Maana mchele kila kitu kiko ndani ya nyumba, mafuta ndo hakuna. Ninatafuta gele la mafuta paka chini ya mvungu. Hakuna hilo gele la mafuta.
Unatafuta geleni la mafuta?
Ambaye nitaka kupika tumbo la dai.
Mbona huulizi?
Niulize, ndo maana saizi nakuuliza kwaliwa nini na mafuta sioni.
Mafuta nilileta mtungi mzima hapa. Nilileta mtungi mzima. Nikaangalia nikaja nikajionea vioja. Leta sufuria hapa nikuonyeshe kitu.
Yankuwa haya ya sufuria, kwani sufuria ndo inanunua mafuta dukani?
Basi ni ulete mara moja manake mimi hivi ndo natoka hivi sasa. Ulete mara moja mimi ndo natoka nataka.
Ah, haya we makubwa haya.
Leta mara moja nikuonyeshe mambo.
Haya sufuria hii hapa.
Sufuria ndo hiyo eh? Haya. Wapika nini kwanza?
Napika wali na mchuzi wa nazi na samaki.
Wale samaki utaleta sufuria tatu hapa.
Ah.
Utaleta sufuria tatu. Hii ni ya nini?
Hii ni ya mchele.
Ya mchele? Ah, sawa, ya mchele.
Ya mchele.
Haya. Kilo ngapi mchele?
Salala. Mwanamume mgumu mpaka mafuta weka kwenye makwapa.
Nyinyi muoga nayo hii mafuta, mnafikiri mafuta yanatoka wapi? Wewe hivi
Ah. Wewe kwanza ulivonioa, ulinipata na nawiri.
hii mafuta. Sikiza, hii mafuta nilinunua mtungi umejaa. Siku mbili. Siku mbili mafuta yamefika hapa.
Raha ya mchuzi ni rigorigo bwana.
Wa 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 wa.
Wewe mwenyewe ukijiramba vidole pale ulikuwa waona napika na nini?
Wa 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 wa.
Wafikiri ni mchemsho ule ambao ulikuwa nakupikia kila siku.
Nimepata simu kutoka kwenu, nimepata simu kutoka kwenu kijijini.
Ah, si vizuri bwana, si vizuri bwana. Hebu angalia hii rangi yangu, rangi ya mafuta.
Sawa.
Eh?
Sikiza, nimepata simu kutoka kijijini kwenu. Oh jamani, oh shemegi, oh tunaomba sijui kama una geleni la mafuta. Walisikia nafanya kwa mafuta.
Ah, bwana sivyo bwana, mambo ya mchemsho mimi sijazoea bwana.
Wewe wapika nini umesema hapa?
Ah, napika wali.
Ah, wapika wali.
Nataka kama kikombe kimoja hivi.
Sasa
Ah, si vizuri bwana, mwanamume mgumu kaa jiwe bwana, si vizuri bwana.
wewe nenda kaeke maji. Leta sufuria ya mchuzi wa samaki. Hiyo ndio mchele ukaekwa mafuta, ukaekwa mafuta, ukaekwa nini?
Ah. Mchele mafuta ndo utoke mchele mmoja mmoja, raha mchele ni mafuta.
Ah. Leta sufuria, leta sufuria ya samaki. Mchele hauweki mafuta. Mwanzo wa hii mafuta wewe hujasikia daktari akisema sikiza.
Ah, we bwana bwana sivyo, sivyo bwana. Ah, sisi wenyewe tumezoea mchuzi ukolee mafuta.
Sikiza wewe. Wewe. Wanchelewesha.
Mchele ukolee mafuta.
Wanchelewesha.
Ah ah.
Daktari alisema mafuta huleta pressure.
Ah, sivyo bwana. Haya bwana yamezidi bwana.
Mafuta huleta pressure.
Amezidi, umezidi mwanamume.
Mafuta huleta ugonjwa wa sukari.
Umezidi mwanamume.
Mafuta huleta magonjwa mingi sana.
Ah.
Sasa kama
Mkono birika paka kwa mafuta pia.
sasa acha mimi nifunge maana naona hata uhitaji mafuta. Nakwambia ulete sufuria ya mchuzi, mchele utapika na maji.
Ah, basi naupika mashendea mimi. Ama naujaza maji ndi?
Na iwe hivyo ndio utajua.
Naujaza maji ndi na usinilaumu.
Na iwe hivyo ndio utajua.
Na usinilaumu, nimekwambia usinilaumu.
Utajua cha mtema kuni.
Usinilaumu.
Nadhani unakumbuka kipigo cha wiki iliyopita.
Ah, kipigo kina nini bwana?
Nadhani wakumbuka kipigo cha iliyopita.
Ah, urongo bwana.
Sasa wewe sikiza.
Mimi chakula changu nikipika mafuta paka yatone, ndo raha yangu.
Mimi nakwambia tutaonana jioni.
Ah, si vizuri bwana babake David, babake David yani.
Hiyo huo mchele upike na maji. Wajua pale naenda, uje na hizo sufuria mbili. Huko naenda kwa mkutano.
Ah, basi haya mafuta kaya mwaninize huko kibarazani.
Uje
Sipiki na kuanzia leo utapika mwenyewe. Mimi kwa sipiki.
nakwambia fanya hivi, uje na hizo sufuria mbili.
Sipiki. Na nakwambia na kwetu naenda.
Uje na hizo sufuria mbili kwa hicho kikao cha wazee.
Kwetu naenda. Kama ni hao mafuta.